Baba njoo, hii picha ukaikuze. Baba njoo upige picha. Alafu wewe ni engineer wa nini baba? Wewe unashangaa engineer. Engineer wa nini? Kama majengo singe tunauza mabati baba, tunakushtua tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Kwa professional yangu ni sawa na ya ndugu yangu, tumesoma kozi wiki moja, chuo kimoja tangu mwaka wa kwanza mpaka tukahitimu. By professional, I'm electrical engineering and electronics.
Okay, engineer electronics. Very nice.
Lakini kwa sasa namshukuru Mungu, professional ipo kichwani, ila natumika nje ya professional.
Yes.
Vyote ni sifa na utukufu kwa Mungu.
Yes, Lord. Good. So, yes, mama hapa. Pige picha pamoja hapo. Steven anatamani hata aliye machozi, sijui amshukuruje huyu jamaa. Sijui amshukuruje. Aise, kusoma na watu wa hivi jamani. Nendeni mkasome. Ige mika shika mibu mpaka mkaya duke hapo seo. Sikia tunaanza kusumbuana kwa MC na anatumia nguvu kubwa, toa hela, toa hela. Kumbe una cheki ni hapa hapo kacha kacha kacha. Babu umeniheshimisha mimi. Blaza una gari? Ndio maana. Hadi mzee Mombe anasema hizi blaza umetisha. Sasa wewe hizo umeziweka mfukoni, umeziweka kule. Asubiri kwanza, toa nikuoneshe. Jamani hapa at least leo tunaangalia mnakuwa na nyinyi na roho ya utoaji. Mpeni mzee wa kanisa hapa hata 10,000. Na yeye ni kesho aende aishi vizuri, anamkaje kesho? Mzee chukua 10,000 hii. Hapo sawa. Unamrudishia. Hiyo ni ya kesho amke na supu mzee. Kuanzia asubuhi mpaka jioni umesimama hapo, nenda rudi. Hiyo ndo roho wa Bwana. Tena ningekuwa mimi lazima kuzikabidhi kwa mama yangu mzazi. Mama shika hizi. Fanya maisha. Okay. Yaani jamaa kaishanichanganya huyu mimi ameshanitoa cha kwangu hapa. Kumbe hata nitokepo tu hapa niende nyumbani. Okay. Mabibi na mabwana, nirudi kwenye system yangu sasa niendelee na utaratibu. Kamera niangalizie vizuri. Thank you. Mko sawa? Okay. Na nyinyi mmetulia. Yani mpaka na. Okay, basi kwa wakati huu wazazi wa bibi harusi, yani bibi yangu pia anashaka hivi ya bikiko. Ichene kama hayo, unaona bado bebe. Alinuru, yani alinuru nyandu yo. Koko nyandu yo. Sasa niwaombe wazazi wangu upande wa bibi harusi. Najua mmefanya mambo makubwa huko mlikotoka, lakini najua hamjaja mikono mitupu. Mna chochote mlichokuja nacho. Basi niwaombe, mnaweza mkasimama hapo mlipo, mkaleta zawadi zenu hapa, mkatoa hapa na mkawashika mikono watoto wetu hawa, na baada ya hapo tukapiga picha pamoja, alafu tukarudi kukaa. Na baada ya hawa, meza ya baba askofu pamoja na wazee wa kanisa nao pia watakuwa wanajiandaa. Niombe baada ya meza ya baba askofu, niombe nipate majina ya vikundi ambayo yamekwisha pelekwa pale. Na kama hujapeleka jina lako, naomba upeleke jina hapo. Naomba vikundi nipate majina hayo ili tuweze kuendelea. Karibuni wazazi, karibuni.
Surprise! Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua. Mahali hapa nimekuja na maua. Kwenye makutano haya nimekuja na maua. Yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani.
Asante DJ. Karibu. Wale watu.
Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama familia ya Debora Tumeandaa zawadi ya pamoja ambayo tunaitoa mbele zenu.
Mwamari. Uwapeleke. Twende, karibu.
Nimekuja na maua, jamani wenzenu leo, nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua.
Okay. Asante. Naomba tupige picha hapa ya pamoja. Asanteni.
Nikasema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Naomba nipate karatasi ya vikundi.
Nilikuwa kijana
Naomba nitoe karatasi ya vikundi.
sijawahi ona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba nikageuka mama. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri. Atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani, ninamuita mfalme wa amani.
Okay. Basi niombe nianze na vikundi hivi. Ninaposoma kikundi kijiandae kabisa, tunapokuja kuanza kinakuwa vinafuatana namna hiyo kwa ajili ya kukimbizana na muda wetu pia. Vikundi tunavyo vingi. Moja, tutaanza na kapu la mama. Kapu la mama, naomba wajiandae kabisa hapo. Baada ya kapu la mama tutakwenda kwenye vuguvugu grupu. Vuguvugu grupu mtakuwa mnajiandaa hapo. Baada ya vuguvugu grupu, kikundi cha Faraja. Baada ya kikundi cha Faraja, kikundi cha Mama Lishe Mkolani. Baada ya kikundi cha Mama Lishe Mkolani, Superwoman watakuwa wanajiandaa. Baada ya hapo, CGM Mkolani watakuwa wanajiandaa. Baada ya CGM Mkolani, Tunaweza watakuwa wanajiandaa. Baada ya Tunaweza, WWI Mkolani. Baada ya hao, Ubarozi Mwema. Baada ya hao, familia ya Kwalukara watakuwa wanajiandaa. Baada ya hao, mtaa wa Mkolani wataleta zawadi, na ndicho kikundi cha mwisho. Na baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja kwa wageni waalikwa waliotufikia kwenye sherehe hii. Basi bila kupoteza muda, niombe kapu la mama, mna utaratibu wenu nadhani mnafahamu. Kwa mtakapofika hapa mtafanya jinsi ambavyo mnafanya. Basi DJ, naomba uwape wimbo kapu la mama waweze kusogea hapa. DJ, let's go to the kazi. Wapi kapu la mama we? Kwa ajili ya Yesu, maua yangu ya upendo. Wacha we. Asante, asante. Asante. Naomba sasa kama kuna mtu anachukua maiki hapo akaribie ili muendelee na utaratibu. Aha, wazazi. Okay, wape mziki, wape mziki. Maiki, wape mziki, wape mziki kapu la mama.
Karibu mama. Asante. Karibuni sana, karibuni. Amen. Ngoja nikuashie mama. Hapo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sisi hapa mnaotuona ni wakina mama wa nani kama mama, lakini kwa jina jingine tulivyozoeleka ni kapu la mama. Sisi tuna zawadi zetu za aina mbili, tuseme aina tatu, lakini moja tunaiunganisha inakuwa zawadi moja, ndio maana tunasema zaidi ya aina mbili. Ya kwanza ya wazazi za chema. Wazazi hawa wako kitu kimoja, lakini wako watu wawili. Kwa mtazamo kwa sasa hivi tunaona wako watu wawili, lakini ni mtu mmoja. Tunaanza na zawadi ya mama, baadaye ya baba, tunafuata zawadi ya walengwa maharusi wetu.
Asante.
Kwa hiyo bila kupoteza muda, tuanze na zawadi za wazazi ya mama. Karibu mwasibu.
Karibu Mwasibu. Kamziki. Weka mziki baba.
Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, namna hiyo.
Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri,
10.
wakatafuta
Tunakwenda kwa baba. Twende.
wakapamba na maua,
Kapu la mama, piga kelele. Moja hiyo.
wakapamba na maua
Wacha we. Mbili hiyo. Wapi mzee Joakimu?
na matawi ili apite Yesu, walitandika na vitenge ili apite Yesu, na huku wakiimba
3. Wape. 4, 5. Wamama vigelegele wapi? Wacha we. Kapu la mama oye! Kapu la mama oye! Wacha we. Wacha we. Wanamzunguka mama namna hiyo. Ai. Kapu la mama oye! Wacha we.
Na mimi napenda leo ndugu zangu,
Wanamshika mkono mzee.
tuungane kwa pamoja, kwa umoja, tumpande maua Yesu leo, maua yetu ya sifa. Njooni watu wa Mungu, tumpande Yesu. Njooni na watoto wenu, tumpande Yesu aliyetufia msalabani, tumpande leo, aliyetusamehe dhambi, tumpande leo.
Vuguvugu mtakuwa mnajiandaa, vuguvugu mtakuwa mnajiandaa. Asante, tusikilize maelezo tena.
Wakati huo walipoondoka wazazi, basi tupata zawadi ya maharusi.
Ndio.
Lakini pia nipende kusema kwamba Mama Sophie kuona kina mama hawa wamemzunguka ni furaha iliyoje. Tushangilie wakina mama. Basi twende moja kwa moja kwenye zawadi ya maharusi wetu. Mwasibu, karibu tena.
Yesu wa thamani kuliko mawe ya dhahabu.
Mwasibu karibu. Twende. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7, 18, 19, 20. Vigelegele wapi? Twende, twende. Ai. Ah. Tunaendelea. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 jamani, 28, 29, 30. Kapu la mama oye! Kapu la mama oye! Tunaendelea. Ah. Bado 2, 34, 35 jamani, 36, 37, 38, 39, 40. Kapu la mama oye! Ah, mnatisha nyie. 40 hiyo. Tunaendelea. Twende. 41, 42, 43, 44, 45, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Kapu la mama oye! Kapu la mama oye! Tunaendelea. Haya, twende. Ah. Siku ya kunitoa duniani nikupe nini? Kapu la mama oye! Siwezi kuyalipa. Ha. Asante, asante. Bado mna neno? Wape huo huo, wampe mkono afu kwa analenga kipindi hicho. Vuguvugu mnajiandaa. Asante. Asante. Wait kwanza. Karibu mwenyekiti. Subiri jamani, mwenyekiti ana neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Mnaoona akina mama hawa, kazi walioifanya ni kazi nzuri, ni kazi nzito kwa ajili ya Mama Sofia.
Kabisa. Sofi.
Mama Sofia huyu, lakini pia na Baba Sofia huyu.
Baba Sofi. Baba Steve.
Tulivyozoea Mama Sofia, Baba Steve, Mama Steve, yawezekana hata na yeye haijui.
Ila hajaitika Mama Sofia, tuita tu mama, ita tu Mama Sofia.
Mama Sofia, Mama Sofia huyo ndio tunatembea naye pamoja, lakini kwa ruksa ya nani?
Ya Baba Sofi.
Wanastahili sifa zote.
Nyingi.
Lakini pia tunasema hivi, Steve na mama sijui Mama Steve pia kwa leo waige mfano ili kuwapata watu kama,
Haya sasa. Wa Mama Sofi. Mama Sofi.
alafu kuwaona wakina mama wa nani kama
Mama Sofi.
wale ujumbe.
Welcome.
Na hao wote waliokusanyika humu ni kwa ajili ya hao watu wawili, pamoja na yote na nyie mnao wa kwenu, lakini nguvu ipo kwa nani?
Mama Sofi
Tunaachia ujumbe watoto wetu, muige mifano ya wazazi.
na Baba Sofi.
Baba usiwe na roho hakuna kwenda mtabaki wawili, hawa kina mama wote sura za mtaziona. Asante.
Asante mama. Yaani Steve ni baba leo kamwambia jiunge hiki chama. Wape muziki baba nani kama mama hiyo hiyo. Twende.
Nataka nikupe leo habari ya mama.
Wacha we. Vuguvugu.
Kikundi cha Faraja watakuwa wanajiandaa. DJ niletee vugu vugu. Let's go. Twende kazi. Twende.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika.
Ukihangaika. Wacha we. Mmemtanguliza nani nyie vugu vugu nyie?
Walizoea kusikia ukiharibika, ndo wakatangaza hautoinuka.
Aha. Wacha we. Vugu vugu. Vugu vugu, piga kelele.
Walijua ukisimama wewe ni namna nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine.
Wacha we.
Wewe ukae huku wao wana vyeo sawa, walikusaidia ila kwa shingo kama kuwa msaada wasingekudhalilisha, walizoea.
Wacha we. Wapi mamangu wa Majuto? Wacha we. Wapi mama Big Bay? Twende. Vugu vugu, piga kelele. Asante, asante. Vugu vugu mmetisha. Mimi pindi mnaingia mtakosa wanakwaya wa Kijitonyama nini hapa? Jamani mmetisha. Yaani wanaume wamenicheki tu. Haya mwenyekiti karibuni. Hadi kamera video anamwambia blaza, sogea kidogo. Karibu mwenyekiti. Karibu. Karibuni sana vuguvugu.
Asante MC.
Asante kushukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiki ni kikundi cha vuguvugu ambacho kinapatikana Buhongwa, mtaa wa Shibai.
Ndio. Thank you very much.
Ukija Buhongwa tarehe 30, uliza Tai Blue ilipo, ndipo utatukuta. Kikao chetu tunafanyia hapo tarehe 30. Lakini sisi tumekuja kwa ajili ya bibi harusi na bwana harusi wakiwa na mama yao na baba yao pia.
Wacha.
Maana hii siku ni ya kwenu, ambayo ni bwana harusi na bibi harusi na baba wa bwana harusi na mama wa bwana harusi.
Bibi harusi. Wacha we.
Kwa hiyo tuseme tu Suzana, tunakuomba hapa mbele ukiwa na baba.
Mshike mkono.
Tunajua unatoka kuja vuguvugu kwa ruhusa ya baba.
Mshike mkono, mshike mkono baba.
Karibu baba.
Karibuni jamani, karibuni.
Tunashukuru wana vuguvugu, unapomruhusu Suzana anakuwa pamoja na sisi. Karibu baba.
Kaa hapa baba.
Mambo mengi hatuna. Mimi naomba tu nimwalike Mwasibu aje afanye yale yaliyotuleta, tuachie uwanja wengine.
Mwasibu, karibu. DJ, mlete Mwasibu, twende. Ongeza kidogo. 1,
Hawakujua unaikalisha,
2, 3, 4, 5. 1, 2, 3,
walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika.
4, 5. Jamani, vigelegele wapi wana vuguvugu?
Ndo wakatangaza hautoinuka, maana walijua ukisimama wewe ni namna nyingine, maana walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine. Eti kwa nini wewe ukae huku wao wana vyeo sawa, walikusaidia ila kwa shingo upande. Kama ulikuwa msaada wasingekudhalilisha, walizoea kila jambo jema kutoka kwao tu, walobobea wamewekwa kando, wamepata nafasi.
Asante, asante. Tunaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ni kidogo ambacho tumempa Suzi na mmewe kwa kazi tu walioifanya kwa ajili ya kijana wetu Steve.
Ndio kabisa.
Lakini sisi hatuna keshi mkononi, bali tuna risiti ya benki. Naomba mwasibu kabisa.
Wasibu kabidhi risiti ya benki. Mpe mziki kipindi na sisi tunaitoa kabisa. Thank you.
MC, naomba utaisoma hii list.
Haina shida baba. Soma tu. Hapo sasa mkae kidogo nionekane kwenye TV. Tukae kidogo nionekane kipindi nasoma. Hii sasa ndio imeandikwa Kiingereza. Kumekucha. Ila takuwa na account number, namba ya account, jina la account Steven Joakim, jina la mwekaji Levocatus Petro, name of sasa huko, namba ya simu mwekaji ni hii hapo. Kiasi cha pesa ni shilingi 460,000. Makofi na vigelegele. Naomba uikabidhi, wape, naomba ukabidhi kwa wahusika. Naomba sasa tushike na mikono, tunaenda tuanzie tu hapo, tunashika mikono hapa, tupite hivi, tupite hivi.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika, walifurahi
Hawa ni vuguvugu wanaondoka namna hiyo.
ndo wakatangaza
Naomba kikundi cha Faraja, kikundi cha Faraja kiwe hapo.
mama, wewe ni namna nyingine, na walijua ukisimama wewe ni mtu mwingine.
Wacha
Eti kwa nini na wewe upate huku wao wana vyeo sawa? Walikusaidia ila kwa shingo upande, kama ilikuwa msaada wasingekudhalilisha. Walizoea jambo jema kutoka kwao tu, wadogo pia wamewekwa kando, wamepata nafasi.
kikundi cha Faraja. Basi DJ naomba uniletee wanafaraja, twende kazi. Let's go.
Nataka nikupe leo habari ya mama. Usimwone ni mnene, ni mwepesi sana mama. Usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Mama, mama, mama ni kipenzi cha Mungu.
Walete kikundi cha Faraja.
Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini si kama kazi ya leo.
Wapi doki? Wacha.
Wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu. Mwanaume anaweza kutunza pesa, lakini sio mtoto. Mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakona baba. Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kanenepa mama.
Baada ya hawa kikundi cha Mama Lishe kitakuwa kinajiandaa.
Maana akiwaona watoto,
Mama Lishe.
kama kuna mtu kiboko duniani ni mama. Kama kuna mrembo duniani jamani,
Asante DJ. Kamatia hapo. Karibuni wanafaraja, mmekuja kufariji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ni kikundi cha Faraja kutoka Mkolani.
Ndio.
Huyu mama ni mwanakikundi mwenzetu, tunashirikiana naye vizuri.
Sawa. Sawa.
Tuna zawadi hapa ya aina tatu. Tuna zawadi ya mama, tuna zawadi ya baba, tuna zawadi ya bwana harusi na bibi harusi.
Ndio. Amen.
Tutaanza na zawadi ya baba. Tuna pesa ya shati
Walete pesa ya shati hapo.
mwoneni yule anajifanya ni bondia.
2, 3.
Asante baba, tunaomba upokee kwa moyo wa ukunjufu kabisa, tunakupenda sana. Tunaomba upokee wana kikundi cha Faraja, tunakupenda sana. Tupokee zawadi. Tuna zawadi kwa ajili ya mama.
Ameshaipokea.
Naomba mama akabidhiwe.
Aya, mama akabidhiwe zawadi yake.
Tukana mama yako, ukidharau mke wako, umedharau
na pesa ya mashono, akashone kabisa.
Jamani, makundi mlioko humu pesa imeshatoka.
mtoto mdogo, maana uchungu wa mwana
Kinachobaki tunaomba mshonee baba soksi.
hata kama ni bondia,
Sare inavaliwa, tunaomba ashone baba soksi.
Asante.
hata kama ni handsome,
Mwambieni sasa mzee
Nimeshaweka kwenye akaunti ya CRDB.
Kwenye account.
Naomba MC usome hapo.
Baba, nitasoma akaunti ya Steven niende moja kwa moja kwenye pesa kiasi cha shilingi 500,000 tu. Jamani, makofi mengi.
Amen.
Kikundi cha Faraja, makofi mengi. Tupite sasa hapa.
Asante.
Asante kushukuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hichi kikundi cha Faraja ni kikundi ambacho wamama ambacho tunawezeshana.
Ndio.
Mama yetu, mama wa bwana harusi, tunampenda sana, ni mama ambaye yuko kwenye kikundi cha Faraja. Tunampenda sana na kuja kwetu ni baadhi, sisi tuko baadhi yetu, na kama unahitaji kujiunga na sisi utamuona katibu wangu. Naomba unyoshe mkono ulipo.
Katibu.
Katibu, nyosha mkono.
Asante.
Utamuona katibu wangu, utahitaji kuunga. Tunaongea kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, ila huyu mama ni mshiriki wetu, ni mzuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba kwa anayehitaji amuone katibu wetu. Tuko vizuri sana.
Very nice.
Akaunti yetu inasoma kila wakati.
Nimeona.
Yuko vizuri.
Asante. Asante sana, tupite hapa, mimi mwenyewe nitakuja nijiunge. Tupite tu hapa hivi. Haya, tupite twende.
Aliyenizaa mimi mama,
Huu hapo mama. Wacha wewe.
nataka nikupe leo habari ya mama
Naomba kikundi cha mamarishe, kikundi cha mamarishe kutoka Mkolani, kikundi cha mamarishe Mkolani kiwe hapo.
aliyekuzaa wewe mama. Kama kuna mtu kiboko jamani ni mama, kama kuna mrembo duniani jamani ni mama.
Baada ya hicho Super Woman watakuwa wanajiandaa. Wacha wewe.
Usimwone ni mwembamba, ana nguvu sana mama. Usimwone ni mnene, mwepesi sana mama.
Hao ni kikundi cha Faraja wanaondoka namna hiyo.
Usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Mama, mama, mama ni kipenzi cha Mungu.
Mamalishe twende.
Askofu yumo, mwalimu wangu yumo, mama yangu yumo, mama yangu yumo, mama Pati, bibi yangu. Ndio bakosha. Jamani, karibuni hapa. Superwoman, naomba mwenyekiti wenu, welcome to stage. Katibu ndo mpaka ongee. Ani wewe tena. Simama mama hapa hivi, simama hapo. Hapo hapo. Mama, unajua simama hapa ili uonekane vizuri kwenye hapo hapo. Wengine sasa hapa tuweke ile kiki, tuweke ile kiki. Tusogee hivi. Karibu.
Ngoja ni msiatu tupange kama wanafunzi kidogo.
CJ mnajiandaa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura zingine zimerudi mara ya pili. Hata mara 10 zitafikishwa.
Haina shida mama.
Hilo linawezekana. Mama Sauti tunampenda sana.
Safi mama, safi.
Basi tumesimama tena mara nyingine pamoja na sura zingine ngeni, lakini hawa ndio Superwoman. Kweli.
Superwoman oye! Superwoman oye! Tuendelee.
Basi tunao mengi ya kutamani kuongea, lakini tusipoteze muda, watu wakaanza kufyonya fyonya huko.
Ni kweli.
Tembee na zawadi. Tunazo pia zawadi za aina tatu tena. Zawadi ya kwanza ya baba, tafuatia ya mama, takayofuatia mwisho ya maharusi wetu ambao wametufikisha katika mahali hapa. Basi nimkaribishe mhasibu. Tuanze na zawadi ya baba, na baada ya hapo zawadi tutazitamka kwa pamoja, gharama yake na kuunganisha na maharusi pia. Karibu mhasibu.
Mwasibu karibu. Mwasibu mlete mwasibu rejea twende kazi.
Mwache aende taratibu, mwache aende taratibu. MC.
Okay, tulia.
Acha aende taratibu. Mhasibu huyu unamuona na aheshimiwe. Mhasibu nenda taratibu, nenda kabidhi zawadi yako.
Bila mziki. Wape mziki. Wapi mwasibu mama Anisia? Wape mama. Twende. Tunaanza kuhesabu namna hiyo. Twende. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Wacha. Superwoman oye! Tunaanza kwa mama. Bado kwa baba. Pokea shati la mzee. Pokea shati la mzee. Superwoman oye! Haya, twende kwa mama, tunaendelea.
Zawadi ya baba Kizachema ndio inayoonekana mikononi mwake. Tuliokabidhi fedha, tumekabidhi mashati, lakini pesa mtajaza wenyewe inahitaji nini. Haya, tunaenda kwa mama.
Suruali. Twende mama. Twende mamangu mama Anisia, moja hiyo. Ya pili hiyo. Ya tatu hiyo. Ya nne hiyo. Ya tano hiyo.
Mwanamke ngangari, mwanamke hodari,
We mama we, ya 8 hiyo. Ya 9. Ya 10. Vigelegele wapi? 11, 12, 13, 14, 15. Superwoman oye! Haya, vinavyoambatana na hivyo, twende.
Nani kama Superwoman jamani? Nani kama Superwoman?
Nani kama Superwoman? Haya mama,
Tunaomba tuendelee, zawadi zitiririke kwa wazazi, kizaa chema, zawadi zitiririke.
zawadi zitiririke, walete.
It's
Wacha we, wacha we.
Mungu kabariki, tumekitafuta na sasa tumekipata. Kero, tabu, ziki zote tumefuta, sio shida zetu sasa.
Asante, asante. Hao ni superwoman.
Hii ndio Superwoman.
Hiyo ndo superwoman.
Kwa macho yenu mmeshuhudia.
Ila ehe, safi kabisa.
Hawa ndio kizaa chema. Wanawake tunaweza.
Najua mama.
Na tunaweza kweli.
Wacha wewe.
Baba Sofia. Nimekataza. Baba nani?
Baba Sofi, Baba Steve.
Baba Steve.
Najua.
Steve. Mimi mwenyewe naye Steve. Wewe. Baba Steve. Mama Sofia. Baba Steve. Ruhusa yako. Ruhusa yako ndio imekufanya kupata zawadi hizo. Inawezekana unaweza ukaenda kuendeleza duka. Nenda.
Nenda mzee kule, mzee anafikia anaambiwa rudi.
Tunaendelea na zawadi.
Twende kwa watoto.
Zawadi
Karibu, karibu mwasibu.
kwa wahusika.
Cheki. Okay. Tuisome kwanza afu ndo muziki. Asante.
Umeivuta tu, nani amekupa?
Pesa taslim 500,000, naomba tukaikabidhi. Asante.
Wewe MC hujatutendea haki.
Wape muziki.
MC hujatutendea haki.
Twende Superwoman, Superwoman, oye! Sije mnajiandaa. Haya, tukabidhi namna hiyo. Tuwashike mikono sasa, tuwashike mikono vijana wetu, alafu tunapitia huko huko.
Changamoto za maisha kama single mama, japo kama nilikatishwa, leo nimesimama. Kuteleza si kuanguka, umevuka bonde halikushindi tuta. Wewe dada ulokaa chini unakata kata tamaa, kesho yake unawaza nini? Utajaribu tena. Mama Samia ameweza, Samia ataweza. Tushindwe nini? Tushindwe nini?
Yes.
Tushindwe nini? Nauliza.
Haya, asante, asante DJ, asante. Hao ni Superwoman. Naomba
Lakini tunapenda kusema hivi, zawadi zetu ulizoziona pamoja na zawadi ya maharusi zimepatikana kwa gharama ya 1,000,000.
ndio. Wacha we.
Alafu wazazi waangalie vizuri, tumewawekea vocha kwa mawasiliano.
Ndio. Sawa. Wacha we.
Lakini pia tunatangaza hivi, ndani ya Superwoman tuna binti na sisi tunataka tufurahie group letu.
Ndio.
Huyo binti aje asimame hapa, Mama Noela.
Mama Noela, welcome to stage. Hey, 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 hey. CJ mtakuwa mnajiandaa hapo. Baada ya CJ tunaweza. Asante DJ ameshafika, karibu.
Mnakaona kaka binti
Tunakaona.
kati ya superwoman, tunao kabinti aka tu, muongezeke na wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Utajiongeza tu binti au vipi? Asante, okay. DJ, naomba uniletee CJ. Kama kuna kitenge kimoja nimekicheki kikali nikishona mimi shati. We. Hapa nimeshakutupia hapo kidogo. Unaweza tukifika nyumbani kweli afanye. Okay. DJ niletee CJ, twende kazi. Kabisa tu hapa uje huko. Mwenyekiti pita, pita mwenyekiti. Tunaweza, mtakuwa mnajiandaa. Pita, pita hivi. Pita, pita, pita. Asante, asante DJ. Asante DJ. Karibu mwenyekiti, haraka haraka. Karibu. CGM. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni CJ kutoka pale Mkorani AGT. Na Bwana Steve na Deborah walikuwa ni wana CJ mwenzetu. Walikuwa wanahudhuria kwenye idara vizuri, lakini tumeona ni vizuri tuwatie moyo kwa zawadi hizi tulizowaletea. Tunaomba mzipokee kwa jinsi ambavyo mlikuwa pamoja na sisi kuonesha ushirikiano wenu kwenye idara. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tuwashike mkono ili lifanyike jambo jema. Mungu awabariki sana, tuna mambo mengi.
Amina. Sasa piteni hivi. Mwenyekiti anaongoza na shika mkono, nyie mnapitia hivi. Sawa, alafu tunaunga. Walete DJ. Tunaweza tuwe hapo. Baada ya tunaweza WWI.
Kaunene fulani vika, na kitambi fulani vika, tabasamu fulani vila, kasura fulani vika, rangi fulani vya, perfume yako iwe ya hela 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 hela.
Shukuru Mungu kwa ajili ya siku hii tena ya leo, kwa ajili ya Steve pamoja na Debora. Amina.
Mama, angalia video huko.
Wamama hawa ni wanawake wa Injili kutoka EAGT Mkolani. Tunawaasa Debora, unatoka CGM unaingia WWR kuwa mwanamke wa Injili. Makanisa yetu yako nchi nzima mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo unapoenda kule Bukoba, nenda EAGT na ukajiunge na WWR. Steve, tunaomba umruhusu huyu mama atakapoingia katika wanawake wa Injili ataweza kuitunza ndoa yake vizuri. Kuna maadili yote, achana na hayo ya nje, lakini kiroho atakuwa kiroho na atakuwa na ndoa nzuri pamoja na familia nzuri. Ataomba kwa ajili yako, ataomba kwa ajili ya watoto, ataomba kwa ajili ya nchi na watu wote walioko katika nchi hii. Kwa hiyo tunaomba Debora ukafuate maadili ambayo umetoka nayo. Amina. Na umruhusu kama ulivyokuwa unaambiwa. Sasa usimruhusu tu yale ya kidunia, lakini kiroho ni muhimu sana. Huwezi kuishi vizuri au kuendelea na kazi na kuwa na familia nzuri bila huyu mama kukuombea.
Amen.
Mungu awabariki.
Amina. Basi siwezi kuongeza neno, mamangu umeongea maneno mazuri. Umeshatoa tayari? Aya, mwenyekiti sasa unganisha hapo kupitia hivi. Niombe ubalozi mwema muwe jirani. Wale wapeleke. Ubalozi mwema. Twende kazi. Mama karibu. Asante. Asante. Karibuni ubalozi mwema. Ujirani mwema. Hapa katika ubalozi mwema, ujirani mwema. Tuko tulogashi. Karibuni, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana. Huyu mama anaishi vizuri pamoja na nzengo yake na ujirani mwema. Ila MC na neno moja kwa ajili ya maharusi wetu.
Haya. Baada ya hapo niombe familia ya kwa Lukala itakuwa inajiandaa.
Naomba tukabidhi zawadi kabisa kwa ajili ya mama.
Naomba tukabidhi zawadi ya mama. Baba, nakuja baba. Wape mziki. Naomba
Mziki wetu MC. Kama kawa MC, fanya taratibu.
wape mziki mwingine mzuri.
Kwani hujui mziki wetu tunaochezaga majirani au?
Weka Edmond. Haya sasa. Twende. Ujirani mwema oye! Wapi mama harusi?
Nzengo ni ujirani mwema. Tunafanya hivyo ni kwa sababu mama anaishi vizuri pamoja na Nzengo yake.
Peleka tu hapo. Pelekeni mmetisha.
Tunawapenda sana na tunaomba tumwambie mama wa bwana harusi tunampenda sana, tuko pamoja na yeye, na hao watu walioko hapa asione hivi ni baadhi tu ya watu, ajue kwamba Nzengo yake inampenda.
Sawa kwa kweli.
Ila naomba niseme neno kwa ajili ya maharusi wetu.
Sawa, chapu chapu.
Maharusi wetu tuko hapa ni kama Nzengo, tunaomba tuseme bwana harusi na bibi harusi, mama yenu anavyoishi vizuri na Nzengo, pia tunaomba mkaishi hivyo hivyo na nyinyi kama mama yenu alivyoishi vizuri na wananzengo. Tunawapenda sana, tunaomba pia mkaendeleze yale ambayo wazazi wenu waliyaishi, muishi hivyo hivyo. Nyinyi ni watoto, muendelee tu kupata yale ambayo mmefundishwa na wachungaji na wazazi wenu. Bwana harusi, napenda kusema neno kwa bwana harusi. Bwana harusi, usimzuie mke wako kwa ajili ya kwenda kwenye vyama Nzengo, kwa ajili ya kwamba yani Nzengo iliyoko hapa, hii yote iliyoko hapa ni kwa ajili ya mama yako.
Chapu. Ni Nzengo kwa ajili ya okay.
Haya matunda yote ni kwa ajili ya mzazi wako.
Asante. Wape mziki. Haya, tupite wananzengo namna hiyo. Wananzengo twende. Familia ya Lukala, familia ya kwa Lukala, karibuni. Baada ya hao mtaa wa Mkolani mtakuwa mnajiandaa. Walete familia ya Lukala, twende kazi. Familia ya Lukala. Asante, asante. Familia ya Lukala, nyewe mnaongea? Hapana. Tutoe zawadi sasa pale, tuwashike mikono twende. Wapeleke. 1, 2, 3, 4, 5. Asanteni. 6. Asante. Tuwashike mikono tupite huko huko. Twende familia ya Lukala. Anzio. Mtaa wa Mkolani. Na baada ya mtaa wa Mkolani, wageni walikwa wote tutaleta zawadi zetu. DJ lete mtaa wa Mkolani, twende kazi. Asante, asante. Basi ni muda mzuri wa wageni walikwa wote mliotufikia kwenye sherehe hii muweze kuleta zawadi zenu kwa ajili ya kumpongeza kijana wetu Steven pamoja na mke wake Deborah. DJ, naomba nitafute wimbo mzuri kabisa ambao unaweza kuwaleta wageni walikwa kwa ajili ya kutoa zawadi. Na baada ya hapo nitaomba kamati mtakuwa Mnajiandaa. Let's go, twende. Wageni waalikwa, naomba tulete zawadi. Twende. Wageni waalikwa, twende kazi. Aha. Wageni waalikwa, wageni waalikwa. Hii iweze kujongea hapa. Karibu kamati, twende kazi. Wakiongozwa na makamu mwenyekiti, twende. Walete kamati. Asante, asante. Mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Hao unaoona mbele hapa ndio wanakamati. Jamani, makofi kwao tafadhali. Makofi kwao tena. Kwa kweli wamepambana mpaka kufika hivi, na niseme kwamba Mungu wa mbinguni awabariki. Basi bila kupoteza muda, niombe nijue kamati ya chakula kabla sijamkabidhi mwenyekiti. Kamati ya chakula, nyosheni mkono. Asante. Kamati ya mapambo, nyosheni mikono. Hamna. Mimi mwenyewe. Asante. Kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya vinywaji. Awali ya yote naomba nimkaribishe makamu mwenyekiti aweze kuzungumza. Kwa nini namuita makamu mwenyekiti? Mwenyekiti nilikuwa ni mimi, lakini nikasema kaimu kulingana na kazi nilionayo. Karibu mwenyekiti hapa karibu yangu, nikukabidhi maiki hii uweze kuzungumza kwa ufupi, alafu umkaribishe muhasibu.
Ndugu wageni waalikwa, nimewakaribisha kwenye sherehe hii. Sherehe imependeza. Asanteni sana. Namkabidhi
Jamani, makofi kwa makamu mwenyekiti. Mwenyekiti ana mambo mengi, ukimpa tena kukaribisha. Karibu mhasibu. Mwenyekiti hana baya kwa kweli.
Asante. Habari za saizi ndugu wageni waalikwa.
Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema ya kuweza kufanikisha jambo hili. Tunajua ni kazi kubwa tuliyoifanya, tumepambana sana kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanakwenda vizuri. Kwa hiyo mbele yetu hapa ni kamati na tunayo zawadi kwa ajili ya ndugu yetu, mdogo wetu, ili kule aendako pia aweze kuikumbuka kazi tuliyoifanya. Na sitakuwa na maneno mengi MC, itabidi tu nitoe zawadi ambayo tuliyomwandalia. Kiasi cha pesa ambacho tumefanikiwa kumwandalia ni kiasi cha shilingi 600,000. Tumpigie makofi. Basi naomba nikabidhi kwa ndugu yetu hiki kiasi kwa moyo wa unyenyekevu kabisa, naomba ukipokee, na si kiwango kidogo sana, lakini kwa hiki na kazi tuliyoifanya, Mungu wa mbinguni sisi tunaomba akujalie baraka huko uendako, kawe na familia bora na familia imara. Mungu akubariki sana, tunaomba tukukabidhi.
Asante. Naomba upokee zawadi hiyo kutoka kwa kamati. DJ, wape mziki wana kamati. Asante. Basi niombe wana kamati tutoe mkono hapa, alafu twende. Mama mkwe pia karibu. Mama mkwe karibu.
Tafadhali mama karibu na bibi karibu, mama mkwe kamili. Tunatambua mchango wenu kwa namna ambayo mmetulea kutoka chini mpaka kufikia mahali hapa. Tunajua, tunatambua nafasi yenu, jinsi mama ambavyo umetulea toka utoto. Kwa kweli tukikumbuka na jinsi hapa tulipo, tunamtukuza Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo nimeandaa zawadi hii kidogo iwe ishara ya ukumbusho kwamba tunatambua uwepo wako mama, baba na bibi pamoja na mama mkwe. Mungu awabariki sana.
Nilipo wazazi wangu sina ndugu, lakini kutokana na usia wenu wazazi wangu, najiona kama niko nyumbani, najiona kama nipo Mwanza.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Muda ambao ni wa kwenda kupata chakula, naomba nitoe utaratibu. Tutaanza na wazazi, tutaanza na maharusi wetu hawa pamoja na msafara wake, watakwenda kuchukua chakula, na baada ya hapo wazazi, mtawachukua wazazi upande wa pili, mtakwenda nao kwenye chakula, na baada ya hapo niombe nimruhusu Praygod, mwenyekiti wa kamati ya chakula, aje hapa aweze kutoa utaratibu wa wageni waalikwa pamoja na utaratibu mwingine. Karibu.
Buffet kwa ajili ya wageni waalikwa. Tutapata chakula kupitia buffet iliyoko hapa. Ile buffet ambayo ipo kule ni kwa ajili ya vikundi. Bwana asifiwe sana. Vikundi mtapata chakula kupitia buffet iliyoko kule. Wageni waalikwa wote watapata chakula kupitia buffet iliyoko hapa. Sasa basi, tunaomba tutakuwa tunainua meza kwa meza. Kila mtu atakula, kila mtu ataondoka mahali hapa Zito, si ndio? Sasa basi tulikuwa tunaomba tufuate utaratibu. Kama meza haijainuliwa, tafadhali usiinuke. Twende kwa utaratibu, kila mtu atakula, chakula kipo cha kutosha. Kwa hiyo tunaomba tuanze na maharusi. Baada ya maharusi watafuatiwa na wacheza show, baada ya wacheza show wazazi, kisha baadaye tutakwenda tunainua meza moja moja. Bwana asifiwe sana.
Kwa chakula baada ya hapo wageni waalikwa. Basi nimkabidhi maiki hii bwana harusi aweze kuomba kwa ajili ya chakula, alafu twende. Welcome.
Basi tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, sante kwa wema na fadhili zako. Tunakushukuru kwa wakati ambao Bwana umetulizia watoto wako wa kike kwa kiume kuwepo mahali hapa. Tazama Bwana, tunakwenda kupata chakula, ninakitakasa katika jina la Yesu Kristo, kikawe afya ya miili yetu katika jina la Yesu. Amen.
Karibuni, tunaweza tukaenda. DJ wapeleke, tutembee tu kawaida.
Basi kwa wakati huu niseme tumefika mwisho wa sherehe yetu hii. Ulikuwa na mimi MC wako Joeli kutoka Mkolani Mwanza. Ni pia kabla hatujailisha nikukaribishe wewe mgeni mwalikwa kwenye kanisa letu la EAGT Mkolani kwenye ibada zetu ambazo ibada zetu zitaanza siku ya Jumatano, tutakuwepo pale na Ijumaa tutakuwepo pale kwa ajili ya maombi na mafundisho ya neno la Mungu. Pia Jumapili tunakuwepo kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana sana. Ukifika pale utakutana na mtumishi wa Mungu baba yetu Askofu Lazaro Ndechae akiwa na baraza lake la wazee wa kanisa. Watakushauri, watakuombea, pia utajifunza vitu vingi kutoka kwenye Biblia na maandiko matakatifu. Niseme tu kwamba sina la ziada mpaka sasa. Huu ni mwisho wa sherehe yetu. Kwa sababu tulianza na maombi, naomba ufunike macho yako niombe ili tuweze kwenda kwa amani. Baba Mungu, ninakushukuru kwa wakati huu tena mzuri ambao umekubalika machoni pako. Tazama, tunaahirisha sherehe hii. Tunaomba Mwokozi utulinde, ututunze, tutangulie kule tuendako, wanaokwenda kwa vyombo vya moto na wanaokwenda kwa miguu, Mungu watangulie wote. Kwa neema yako takatifu, na siku ya kesho tukaamke salama. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mungu awabariki sana, asanteni, tukutane kwa wakati mwingine.